Love you tonight. We love you so much, King of Glory. Thank you for your love for us tonight. Thank you for loving us this far. Thank you, Lord, for your love tonight. Yes, Lord, we glorify your holy name. Great is thy faithfulness, Lamb of God. Great are you, Lord, King of Glory. Riboshelalalalasaya. Reketayalalabosia.
Minute ya Luna. We give you glory. We give you honor. We praise your holy name. How I worship you. How I love you, Master. Thank you. Every man on the way, Lord God, not to be hindered by the enemies. Pray not to be delayed. I pray, King of Glory, hasten their modes of transport. In the mighty name of Jesus, I pray, anoint me that I may speak your oracles. I ask, King of Glory, that everyone shall hear this voice will be blessed of you. Give me an utterance, King of Kings. I pray, Jehovah, let faith be built in the lives of people hearing me, oh God. I worship you. Let the sick be healed. Let the captives go free. I let there be a liberation. I glorify your holy name and praise you, Lord. You faithful, none like you. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way this service. Have your way in me. Have your way. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Have your way, oh Lord, have your way. Have your way, oh Lord, have your way. Have your way, oh Lord, have your way. Oh Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Someone's waiting, Lord, have your way. Oh Lord, have your way.
Amen and amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Asante kwa Bwana wabariki mashujaa, wapigie makofi mazuri, wanaenda mbali, hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Naomba umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe pia umebarikiwa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa. Amen. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Let's put our hands together to honor the grace of God. Amen. Amen. Asante. Salimia jirani, muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Muonyeshe mahali pazuri pa kuketi. Kama kuna kiti mbele yako, usikae kama mgeni kwa nyumba ya Bwana. Kaa kama mwenyeji. Usikae kama mgeni. Usikae kama unaogopa hii kanisa, si ya kuogopwa, ni yako. Amen. Glory to God. Asante kwa hiyo amen moja. Tena nirudie tena, naweza pata mbili. Nasema hii ni kanisa yako Bwana amekupea. Usikae kama uko mgeni, kaa kana kwamba uko nyumbani kwa baba yako. Amen. Asante. Sijui kama hizi blow zinatusahau vizuri. Unajua hii huwa ni speaker na huwa inatoa sauti. So ndio maana wanapenda ziwe kando, kwa sababu ile sauti impact yake inaweza ifanya huwa inaifanyia tu kitu. Thank you. Asante, asante, hapo iko sawa. Ingine pia kwa kando ni better zaidi. Yeah, asante. Asante. Njia moja ya kuqualify kupata zaidi ni kutunza kile Mungu ametupea. Amen. Asante. Thank you. Hiyo hapo iko sawa kabisa. Amen. Ningependa tuende kwa neno la Bwana. Second Timothy chapter 1 verse 6.
2 Timothy chapter 1 verse 6. Maandiko inasema, "Therefore I put thee in remembrance that you stir up the gift of God which is in thee by the putting on of my hands. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind." Nipende usome Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse 1. Now faith is a substance of things hoped for, and evidence of things not seen. For by faith the elders obtained a good report. Through faith we understand that the world was framed by word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift. And by it he being dead, yet speaketh. Powerful verse 4. Without faith, verse 6, without faith it is impossible to please him, for he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. By faith Noah, let me read verse 8. By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive an inheritance, obeyed. And he went out not knowing where he went. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in the tabernacle which Isaac and Jacob and heir with him of the same promise. For he looked unto the city which has foundation, whose builder and maker is God. For he looked, verse 11, through faith also Sarah received strength to conceive seed and was delivered. Kwanza tuweke hii verse 11 Amplified kama uko nayo. Was delivered of a child when she was past age, because he judged him faithful who had promised. Verse 12, therefore, acha nifike hapo. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Building our faith capacity, ama kujenga uwezo wetu wa imani. Maandiko inatuambia, ningependa nianze mahali hapa. Apostle Paul anaongea na Timotheo in 2 Timothy chapter 1 verse 6 and 7. Anamwambia, stir up the gift of God which you received by the laying of hands. Kwamba kuna kitu tayari hiyo verse inatufundisha kwamba kuna mambo tutapokea, lakini hatupokei yakiwa complete. Hatupokei mambo mengi kutoka kwa Bwana ikiwa 100 kwa 100. Mara nyingi Bwana atakupea kitu in form of raw material, ama atakupea ikiwa kidogo, then you start unaifanyisha kazi, ndio inafanyika kile watakupokea. Na tumekuwa tukiongea kuhusu imani ama faith, sababu haya majira kile Bwana anahitaji. Nataka kukumbusha mahali tumetoka kwamba in John chapter 6 walimuuliza Yesu, tufanyeje that we may work the works of God? I think verse 28. Na akawaambia just believe. Akawaambia ili wafanye kazi ya Bwana ni kuamini. Kile ambacho kinahitajika ni imani. Na Waibrania anatuambia bila imani haiwezekani tukampendeza Mungu. Yaani si jambo anasema haiwezekani. Kwa hivyo kama mtu yeyote atatembea na Mungu na ataona mambo makuu yakitendeka, ni sharti awe na imani. Na ni imani gani? Ni imani Ya Mungu. The faith in God. Si faith in ourselves. Watu mara nyingi hujivunia kwa uwezo wao. Mtu anasema najiamini, najijua, najua uwezo wangu wa kiakili ama wa kifedha ama uwezo wangu wa nguvu za mwili. Lakini kile Mungu anahitaji tuwe na imani, ama kile ambacho kanisa inahitaji kuwa nacho ni imani in God. Kwa sababu gani ambao tunahitajika kila mtu akuwe na imani? Kwa sababu ile level utaenda, the next level, jambo moja itaazimia. Kama utafika kiwango chako cha pili ni kiwango chako cha imani. Kama imani iko hapa, unaweza ukakaa mahali pamoja. Lakini kama imani iko kuu, kama imani iko thabiti, utafanya yale ambayo si ya kawaida. Na kwa hivyo maandiko yanaendelea kutuonyesha mambo mengi ambayo ilitendwa na wale watangulia, the heroes of faith ama the fathers, the patriarchs. Na yote akiongea anatuonyesha walifanya kwa imani. Na kama walifanya kwa imani, ni vizuri uanze kuona hii verse ambayo inasema mwenye haki ataishi kwa imani in a different angle. Uanze kuiona na nje kwako na uzito zaidi, ili kwamba hata mambo yakikaaje, hautasema kama wale wa dunia kwamba hii uchumi imeharibika, hatujui tufanyeje. Utakuwa unasema najua yule ambaye namtumainia, ninajua mwenye haki ataishi kwa imani. Mimi niko na imani, hata mambo yakae niko na imani na ndio nitaishi kwayo. Na katikati ya mambo mengi, misukosuko, kama imani yako iko thabiti, kuna mambo mengine utayajua sababu ya imani ambayo uko nayo. Sema amen. Nilikwambia wakati wa corona kuna watu walikuwa na wasiwasi mwingi sana, lakini kuna wengine hawakujua, walikaa kama watoto, yaani hawakujua kama anything is wrong, na wengine walikuwa wanasema hiyo period iongezeke kidogo, sababu ndio walibenefit zaidi. Lakini ukitazamia wengi kuna wale ambao wakikuelezea what happened, utajua imani ile ambayo walikuwa nayo ndio iliwabeba. Si kwa sababu mambo yalikuwa sawa, lakini katikati ya misukosuko kile ambacho kiliwabeba ni imani ambayo walikuwa nayo. Daniel anasema in those days, 11 verse 32 inasema, but they that know their God, naanza kusema with flattery and deceit. Yaani tuweke Daniel chapter 11 verse 32. Inaonyesha hali itakuwa mbaya zaidi, na yule ambaye mpiga Kristo atadanganya watu with flattery. Na maandiko inasema katikati ya hayo mambo yote, Daniel 11:32, kuna hiyo verse katikati, alafu tarudisha hii hapa in Amplified. Nasema those who do wicked against the covenant shall corrupt men with flattery. Wale ambao wanafanya uovu kinyume na agano, ama yule ambaye anafanya kinyume na agano, they will corrupt, watawanajisi ama watadanganya wengi na uovu, ama wataondosha wengi kwa njia, kwa kuwadanganya ama kwa maneno. Kiswahili yasemaje? Flattery, maneno ambayo ni uongo. Nasema but they that know their God shall be strong. Wengi na Kiswahili watakuwa hodari. Amini nawaambia, uko sawa kweli? Hiyo ni ile basi nataka
Kiswahili Daniel. Kiswahili Daniel.
Daniel 11:32 ilikuwa tu na Kiswahili. Anasema but wale they that know their God shall be strong. Wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari. Wale ambao wanamjua, okay, acha nielezee. Kwa hodari haimaanishi watakuwa hodari kwa nguvu, kwa udanganyifu. Kwa udanganyifu atapotosha wale walionajisi agano. Lakini watu wa mjuao Mungu wao watafanyaje?
Tampinga kwa uthabiti.
Okay. Hii version gani? Hata nitumie Kizungu. Nasema they that know their God shall be strong. Faith In other words, they that have faith shall be strong. Definition ya faith, kuna vitu vinaitwa derivative. When you drive something after ku drive kama formula ndio ujue ilifikiwaje. Papa huwa anasema faith is simply knowing God. Kwa hivyo ukiweka they that know their God, unaweza sema they that have faith shall be strong. Kwa hivyo imani inatupea, tupee kizungu, inatupea nguvu, si nguvu za kimwili, nguvu za kiroho za kujua jinsi ya kufanya. Na anasema watakuwa hodari na watafanya mambo makuu, watafanya great exploits, mambo makubwa ndio watafanya. They that know their God watafanya mambo makubwa katikati ya misukosuko, katikati ya vita vingi, katikati wakati hali ionyeshi, hii ita trigger the faith to work. Lakini ile imani ambayo itafanya kazi ni imani ambayo ni halisi, ile thabiti. Acha nikuonyeshe jambo sasa. Ukiona hii verse haiongelelei tu mwisho kule, hata wa leo, hata current situation in our lives, it is only those who know their God qualify to carry out great exploits. Ni wale tu ambao wako na imani, wamepewa hii verse imewapea license ya kufanya mambo makubwa, lakini wale ambao wako na imani ama wenye hawajaifanyisha kazi wanaweza kaa nao, lakini kakaa ikiwa ni potential form. Lakini na kuombea Bwana atakusaidia, imani yako haitakaa kwa potential form, you will exploit it, utaichochea mpaka ifanyike, ifanye kazi, izalishe matunda makubwa. Na maandiko inatuonyesha hivi kwamba kaa tu hapo hapo, ile verse tumeanza nayo Timothy, 2 Timothy chapter 1 verse 6 7, kwamba huyu Timotheo alipokea vipawa fulani kutoka kwa kupitia kutiliwa mikono, lakini apostle anamwambia kila ambacho umepokea hakitoshi. Kuna nafasi ya kukichochea, kuna nafasi ya kuchochea, kufanyisha kazi. You stir up the gift. Hebu tupe hiyo Timotheo. Ukisoma hiyo andiko inakufundisha kwamba Bwana anaweza kupea kitu kimoja, kama wale walipewa talent, lakini kile kiwango ambao utachochea ama utatendesha kazi ndio itaashiria yale matunda utapokea. Kama utatendesha kwa udhaifu, utapokea matunda madhaifu madhaifu, lakini kama utachochea, tuko pamoja kweli Caleb?
Timotheo ngapi? Timotheo ngapi?
Nini tuko 2 Timothy chapter 1 verse 6. Kukua ni very present, twende pamoja. Hatuna muda mwingi. Therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through the laying of my hands. Next verse. For God has not given us the spirit of fear. Sasa nataka tujifundishe jambo hapo kwamba ya kwamba Mungu amekupea hata kama inakaa kidogo, anasema God has not given us the spirit of fear. Angalia vile ina connect ama ni it's like unakaa kwamba stir up the gift that is of God which you received through the laying of hands. Tukingojea atuelezee zaidi, anaanza kumwonyesha kile alipokea. Anamwambia Mungu hakukupea ama hajatupea roho ya woga. Kwa hivyo ile roho Bwana ametupea, see, it's not the spirit of fear. It is the spirit of what? Tuko pamoja kweli? Tuangalie. The spirit of what? Power. Ni roho ya uwezo, ni roho wa nguvu, of love and of sound mind. Kwa hivyo hiyo inakwambia mara nyingi watu tamani kufanya kile ambacho Mungu anaweka ndani yao, lakini woga unamzuia. Mpendwa anasikia kuna kitu namwambiaga you can vie, you can become an MCA. Anasema hii wapendwa watanionaje? Inamfungia nafasi. Nitaitwa mwanasiasa, nitatukana. That is the price to pay. Kama utaingia, haikwepekwa, hakuna mtu wa kuikwepa. Wale ambao wanapigania, wanawania, watatukanwa, lakini baada ya matusi akifika pale story inabadilika.
Wengine wanaogopa, nitatukanwa na nitafeli, anajifungia the spirit of fear. Lakini maandiko yanatuambia what we receive is the spirit of power, of love and of sound mind. Kwa hiyo haya mambo matatu yanafaa yaonekane kwa kila mpendwa. Number one, the spirit of power, kwamba umeazimia kitu, imeingia kwa moyo wako, unaiombea na unachukua hatua, unaifanyisha kazi, inaleta matunda. Number two, of love, kupenda, kumpenda Mungu, kupenda wapendwa, kupenda familia zetu. Number two, number one, God, two, families, three, the brethren, our neighbors. Then of sound mind, wa akili ambayo ni akili ya sawa. Hapa ndio wapendwa wengi Mungu anahitaji atusaidie sana, sababu tukipokea roho ya imani mara nyingi tunaona kama ina supersede the side of mind, lakini zote Mungu ametupea tufanyishe kazi. Sema amen. Ya kwamba umepokea roho ya imani kubwa, ichanganye pia na kile Mungu amekupea sound mind, ili chochote unafanya ukikiweka mbele za Mungu, then you add faith, inakuletea matokeo makubwa. Lakini utapata mpendwa ako na imani, ameomba, amefanya that which is good, lakini baada ya kufanyisha imani kazi, there's a place of action. After kuomba, you've generated power, you've received empowerment, the realm of the spirit is okay for you. Then what next? Kuna kitu Mungu anahitaji ufanye. Umepata business idea, anza kuifanyisha kazi from zero, from nowhere, anza pale. Usiombe na after kuomba useme sijui nifanyeje. Omba mpaka idea izalike na uianzishe hata kama inakaaje. Usiombe unapokea nitakuwa milionea. Hiyo ni imani nzuri umesema. Then how? Anza safari mahali. Najua njia za Mungu ni nyingi, lakini kuna hii ambayo nimeanza nayo. In along the way God will make other ways. Sema amen. Lakini mpendwa anaomba na anaenda anaketi. Chaka paka paka. Baada ya hayo chukua hatua mpendwa. Fanya biashara. Mungu ni a God of business. Biashara si ya wale ambao hawana kazi peke yao, hata wale ambao wako na kazi. Kila mtu hapa anza kufikiria biashara. Hiyo ni njia moja Mungu anapeanga, anafanyanga wealth transfer kwa wapendwa. Sema amen. Anaitwa Mungu, ni Mungu wa biashara. Ndio unasikia hata inaitwa King of Business. Na biashara ya Mungu, Mungu anapenda wanabiashara sana. In fact, somewhere ana comment a shrewd, anaitwa a shrewd manager. Na pia sisi tunaona nao hapa kwamba wakati alikuwa anaenda alipea kila mmoja a talent, a talent, a talent, akaenda zake. Huyo ni Yesu. Huyo ni mfano, ni type of Christ. Kwa hivyo ni tutendeshe kazi. Ukianza kuhubiri hiyo ni kutendesha kazi ya kiroho, pia inakata across hata kutenda kazi hata yako ya kawaida. Ni jambo ambalo si nzuri, it is an error. Mpendwa ambaye ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, unang'ang'ana na tuvitu ambavyo hata wenye dhambi hawang'ang'ani nato. Uko na Mungu mkuu. Mungu amekupea everything. Anza kufanya jambo, na ukianza weka imani, imani kubwa. After thinking, after strategizing, pray for it, then go and see what God will do. Hiyo ndio Mungu anangojea. Nilikuelezea siku moja wakati nilikuwa nimejaribu mambo, nimeshindwa, sijui nifanyeje. Nikawa niko na 200, nikapita sokoni nikanunua viguo, swim costume za 10 10, sijui 10 na ngapi. Na nikaenda pale Pirates. Ilikuwa ni msimu wa mwezi wa 8, sijui ni mwezi wa 8, wanafunzi walikuwa wanakuja. Nikaona basi inakuja ya watoto, wakaniuliza uko na nguo za kuogelea? Nikamwambia eh.
Wakitoka kwa basi nikazimwaga hivi chini zote, kila mmoja akachukua akachukua, na mimi nikasema mia mia mia, nikauza 1,000 sijui na ngapi. Wenzangu kitambo wafika pale, hiyo mimi nimepokea pesa na ndio wako na nzuri sawa zangu, ni imani nauza, si nzuri sana, si nzuri sana, lakini between mahali nimezitoa na mahali nimezifikisha, nimeongeza value ya 90 bob ambayo ni faith in each. Faith imeongeza kitu. Hivyo ndivyo inafaa ikuwe kwako, kwamba nimechukua hii, I add value on it called faith, alafu na you make sales, you profit in that. Kwa hiyo njia Mungu anaanza kubariki kazi ya mikono yako. Kutoka pale mwanzo ni mwanzo, si mwisho wako, ni mahali pa kuanzia. Usikwame useme niko jobless. Mombasa hii haufai kuwa jobless Mombasa. There are so many things za kufanya. Hata ukienda pale na ndoo ya shilingi 100 uende pale hapo Kongowea waambie nataka njugu kilo 2 na mnichomee, watakupea ikiwa ready made. Wewe ni kubeba tu ndoo na kakitu ya kupimia watu kama hao Wabuyu wanajitengezea. Lakini nini, you don't need to do anything. Unahitaji tu kwenda na mia yako upime na ubebe. Kwa hivyo hakuna mtu hapa anafaa kusema ako jobless. Na unamwambia Bwana, this is hapa ndio naanza, na unatoka nje, nione kama utaleta fungu kumi kubwa hapa sana. Amen. Na leo kukuonyesha kwamba hauhitaji kuomba na uombe na ikae kana kwamba Mungu ni kama ajibigi maombi yako. Mungu ni uombe after kuomba usikize, na Mungu akupe idea. Na akikupea idea usione aibu. Chukua hatua na kufanyisha kazi. In the process Mungu atakuingiza mahali pa sawa. Hallelujah. Faith that works. Na so sasa turudi kwa nini kwa maandiko yetu. Nilikuwa naongelea sound mind. Na wapendwa wengi wanaomba, then thereafter anakuwa ajui afanyeje. Amefunga lakini anajua afanyeje. Anza mahali. Anza kufanya jambo. Usikwame, usilie kile wengine wanalia. In fact, wakati mwingine tukilia mambo mengine, the only way Mungu aweza kuonyesha, lakini anaona hata kuonyesha hivyo, utapata watu ambao wamelemaa, mtu ambaye ni mlemavu, na uone yale mambo anafanya. Sasa nikuonyeshe jambo na nilitoka hapa sasa inaingia verse 6. Wewe wakati nilikuwa nafanya walking, wakati mwingine ningetembea sana sana, lakini nikawa nachoka, namwambia Mungu, why, why, why this? Lakini siku moja Mungu akaanza kuonyesha jambo. Naenda napata mtu ambaye ni mlemavu na ako na biashara anafanya. Mmoja alikuwa anatuserve nini breakfast somewhere. Nilikuwa nampromote sana, sababu si kwa sababu ilikuwa nzuri, na ilikuwa inanitia moyo, alikuwa mlemavu na anajitahidi akiwa college. So nilikuwa namletea vijana, mwambie njoo nionyeshe mahali pa kunywa chai. Si ati ilikuwa nzuri. Na vile alikuwa anahesabu pia, alikuwa ananunua Blue Band, si hata si haikuwa quality nzuri. Ile mkate anaipaka, anakuwekea na anakurushia. Usiposhika vizuri ikianguka kwa Blue Band, hiyo sahani ikitoka ioshi, anaipanguza, anawekea mwingine, anamrushia. Lakini at the end anauza. Na nikiona huyu mtu ni mlemavu lakini anajitahidi, yaani moyo wangu unakuwa tu unasukumika. Hata kama sitaki najipata kuna kitu inasukuma. Na siku moja akanifurahisha sana, hiyo kwanza ndio ilinifurahisha sana hata niendelee kumpromote. Mama mwingine akaja hapa akamwambia, huyo mteja naye sijui nimemfanyaje, sijui akalalamika, sijui ni kama alimpakulia na vitu vichafu. Huyo mzee akamwambia usafi muhimu. Usafi muhimu mama. Sasa alikuwa anataka sympathy, lakini yeye akamwambia usafi muhimu na akamaliza hiyo chapter. Kwa hivyo pia inakufundisha usafi muhimu kwa chochote ambacho unafanya, sawa watu wanaangalia. Sasa hiyo ikanifundisha huyu ni mlemavu lakini anajitahidi. Nikaona nikamwambia Mungu, kama niko hivi Hata niko sawa mimi. Nitajitahidi. Bora mimi si mlemavu. Nipe tu kuwa na afya. Kuna mambo mengine ukiyaona na uone wale wengine vile wanafanya, nitamwambia Mungu mimi vile nilivyo, hata nisamehe kwa hii hali nimekaa.
Yeah.
Na unisaidie tu nikae hivyo hivyo na afya nzuri. Hayo mengine nitajitahidi. Sababu ile unalalamikia misi, kuna mwingine hana uwezo. Hana uwezo, anaweza beba na hiyo mikono hivyo ile unabeba. Ama hana mguu. Wewe uko na yote. Na pale Mungu unasema, Mungu, nilikuwa nalalamika kuchomeka na jua lakini niko sawa. Huyu mwenzangu hawezi akafanya kama mimi. Asante umbali huu. Nipe neema na wisdom to know what to do. Kuna watu ambao watatuhukumu vikali. Ndio kuna maandiko yanasema kuna cities zitahukumu. Pia inasema itahukumu wa malaika. Lakini kuna watu wengine wanaweza hukumu wengine akwambie, mimi kama ningekuwa kama wewe hata singemuomba Mungu kitu kingine. Ningefanya mambo makubwa sana. Na kwa hivyo hayo naongea nikiambia kila mpendwa wa New West, anza kutumia this sound mind uko nayo, I know. Na maandiko inakuthibitishia kwamba the mind that you have is a sound one. Sema amen. Hata kama ulikuwa hujui, jua sasa kutoka leo kuna the spirit of sound mind. The spirit of power, sio roho ya unyonge unyonge. Na kwa hivyo hiyo roho ambayo Mungu alikupea, hakukupea ukuwe nayo tu, amekupea ifanye kazi. Roho ya upendo, roho ya uweza na roho wa akili ambao ni timamu. Kwa hivyo baada ya kutumia kuwa na imani, then hiyo imani jua vile ya kufanyisha. Sababu nimejua wapendwa wengine wako na imani kweli, lakini baada ya kuwa na imani they don't know what to do. You must know what to do. Uwe na utumie hii akili baada ya kuomba sasa. Sikia ile wazo Mungu ameweka ndani yako. Naanza kujua jinsi ya kuimplement. Usifikirie uone barrier. Ukianza kuiona anza kuona njia. Anza kuona mahali pa kuanzia. Ni kweli kuna maono makubwa, lakini anza mahali. From that zero level ndio itakuexpose zaidi kwa mpaka ikufikishe kwa yale maono ambayo uko nayo. Hallelujah. The spirit of sound mind, the spirit of power, the spirit of faith. Na kwa hiyo maandiko inatuonyesha hapa, inasema by faith we understand that the world was framed. Read chapter 11 verse 11 ya Hebrews. Kwamba tunaelewa verse 3 inasema, peleke to verse 11. Kwamba tunatambua kwa imani ulimwengu ama misingi ya ulimwengu iliumbwa. Na sasa ukisoma Genesis chapter 1 verse 1 nasema in the beginning God created the heaven and the earth, and the earth was without form. In the beginning God created the heavens and the earth. Hiyo heaven and the earth he created, Waibrania anatuambia hakuiumba akitumia materials ambayo tunafikiria, alitumia material inaitwa faith. Alitumia imani kuweka hiyo misingi ya mbingu. Na kama alitumia hiyo imani, inakwambia faith is a creative force. Inaweza ikaumba mambo. Inaweza ikaumba mambo makubwa. Yanaumbika kwa imani. Then baada ya kuumbika, as you pray for them, begin somewhere. Peleka verse 11. Ukiwa na imani, hiyo chapter yote inaongea about the generals ambao walifanya mambo makubwa. Na anasema kupitia kwa imani hata huyu Sarai ambaye alikuwa ni kama mambo yamepita, wakati umepita, he received, in Amplified Version, he received physical power to conceive. Kwa hivyo faith can give you physical power to do great and mighty things. Usiende bila imani, mpendwa. Kila mara hakikisha imani yako umeijenga na umeijenga thabiti kiasi kwamba itakufikisha. Ama kama kuna maombi yatatokea utanavigate. Kama kuna vita zitatokea utapigana ushinde. Hata ukiingia kwa biashara ukiwa na imani, ni hiyo imani itakuwezesha to break through. Sababu Biashara bila imani utazuilika. Kuna forces ambazo huzuia biashara ama huzuia watu wasifanye kazi, na utapata watu wako mahali pamoja, eneo moja, wengine watafanya millions na mwingine atatoka hapo na less than a thousand na aseme siku haikuwa nzuri. Mahali pamoja, wengine watauza tens of thousands, mwingine anaweza kataa kuuza, sababu there are forces katika ulimwengu wa roho ambazo zinasimama kumzuia. Ndio nisema there are forces specifically assigned for you, na ni wewe upigane nazo as an individual. Kama utapigana na za kwako, wengine watapokea matokeo tofauti na wewe upokee tofauti kulingana na kiwango kile ambacho umepigana vita. Na more so in life, number one. Number two, even kama unafanya biashara, lazima kila wakati upigane upate ushindi wako before dawn, ndio ukienda you manifest. Lakini ukienda kimwili mwili, ukienda tu na knowledge, limited mind, it's not just buying and selling. You have to control a certain market in the realm of the spirit kama utafanya tofauti. Lakini kama utakuwa just common, utapokea ile iko common, utaimba wimbo wale wengine wanaimba, lakini wewe si sehemu yako. Ndio maana Bwana alikuleta hapo ujenge imani. Haleluya! Na maandiko inaendelea kutuambia kupitia imani. Napenda hii chapter yote kwamba all the generals, mambo walifanya yote, tunaambiwa walifanya kwa imani. Ni kupitia imani. Wakati Daniel was predestined to die, alitupwa kwa tundu la simba, naambiwa by faith hapo, naambiwa by faith yule Abraham ambaye alikuwa ni past age, imani inaanza kutuambia Mungu alimuita na akatii kwa imani aende nchi ambayo hakuwa anaijua. Akatoka nchi ambayo ni ya Mesopotamia, ambayo agriculture ilikuwa, chakula kilikuwa kwa wingi, akaenda a promised land. Na maandiko yanasema alipofika alipata ni desert. Israel is a desert. Ni kainchi kadogo, ni desert. Imagine Mungu akikuita kutoka ni area gani ambayo inakuanga na mazao ya chakula sana hapa Kenya?
Kisii.
Eh?
Kisii.
Eh?
Trans Nzoia.
Kisii.
Trans Nzoia. Kutoka mahali kwa chakula kingi kama Trans Nzoia akupeleke mahali kama zaidi ni wapi Kenya?
Pokot.
Eh?
Turkana. Turkana.
Mandera, Garissa ama Isiolo.
Mandera Garissa.
Eh? Huko unapelekwa Mandera. Nafikiri Mandera ndio wenyewe. Ndio alikuwa naona hata watu wakicheza football akipelekwa ili hata ipokea hata pata mpira anaambiwa ako Mandera. Ndio kuna nini hizi defense sijui namba 2 and 3. Anasemekana huyo ako Mandera. Kupata ball ni ngumu. Lakini anakuondoa hapo, anakupeleka mahali ambapo ni desert. Haujui jinsi ya kufanya ili imani ifanye kazi. Maandiko yanasema huyu Ibrahimu alipopelekwa pale because of faith, hiyo ndio ukuu wake ulianza kuonekana. Ndio Mungu alianza kuonyesha how faith works, kwamba anaenda mahali popote ananawiri. Amefika pale amejenga. Na maandiko inatuonyesha kwamba Ibrahimu ikafika wakati ile ahadi Mungu alikuwa amempea pia ikatimia na akapata mtoto. Lakini Mungu akaanza kumpeleka level nyingine. Yule ambaye ngoja chapter 22, lakini usitoke hapo. Yule ambaye alikuwa ana mtoto, miaka imepita, maandiko inasema by faith Sarah herself received ability to conceive. Kama hii ni ile version nakataka ama Amplified ni nyingi.
Inasema she received physical power to conceive a child even when she was long past the normal age, because he considered him who had given the promise to be reliable and true. He judged God faithful, kwa sababu alishikilia imani. Naambiwa kupitia hiyo imani alikupokea uwezo, physical power, uwezo wa kimwili to conceive. Wakati ambao hali ilikuwa imepitwa ama majira ilikuwa imepita, na baada ya kuconceive na huyu mtoto kuzaliwa, Mungu akatamani kujaribu hii imani sasa. Acha nimalizie mahali Mungu hata tumie imani ambayo hajaijaribu. Imani yako itapitishwa kwa kipimo, ijaribiwe, ionekane what kind of material is made of. Sababu tunaweza tukawa na imani ngushi. Unaweza ukawa na imani kweli inaonekana kama uko nayo. Kuna kitu inaitwa disguised a kind of an employment. Inakuwa ni employment lakini in real sense inakaa ni kama huyu mtu hajaajiriwa. Anaonekana ni kama anafanya lakini hafanyi, ama anafanya lakini ile matokeo inatokea hapo as simple as yule ambaye hafanyi kazi, yule ambaye hajaajiriwa. Ama anafanya kazi anaonekana ako busy, lakini kile atapokea ni peanut, hata itaweza kumeet the daily needs. Kwa hivyo hapo sawa na yule ambaye, na mimi naombea kila mmoja pasiwe na mmoja atakuwa hiyo level kwa jina la Yesu. Maana Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. As we work with our hands, God will bless us. Na kwa hivyo maandiko yanasema kwamba ikafika wakati wa kujaribu ile imani. Ulipokea uwezo wa kuconceive physical power when you were past age, yes. You have the child. Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee huyu mtoto wako wa pekee kama dhabihu. Njia moja Mungu anajaribu imani ni kupitia kutoa. Maandiko yanasema for so God loved the world that he gave. Njia moja ya kuonyesha upendo ama the level you love somebody ama God, mojawapo ni kutoa, ni giving. Na kwa hivyo akamwambia, mtoe mwana wako wa pekee umpendaye, the only child, yule ambaye umengojea miaka mingi. Akamwambia na mlima fulani Mount Moriah, ukamtoe pale kama dhabihu ya kuteketezwa. Hiyo is a test of faith. Is a test. Na ni jaribio kubwa ya imani. Na ndio nikasema kuna mambo mawili. Kabla Mungu atumie imani, lazima ataijaribu. Jambo lingine, kabla Mungu hajatumia chombo chochote, lazima akitakitia mafuta. Amen. Na kwa hivyo ile imani ambao ni wewe ambao uko nayo, tunajua inakuja kwa kusikia, kusikia na sasa ukisikia imani inajengeka. As you pray, you are stirring up that faith, inajengeka zaidi. As you practice, unaikuza zaidi. Kama Mungu atakupeleka level nyingine, atapitisha imani yako kwa majaribu, ataijaribu ajue what kind of material is made of. Na unakumbuka vile maandiko inasema kwamba kazi ya kila mmoja itajaribiwa, na anasema kama mtu anajenga ajenge na dhahabu, fedha. Wengine wanajenga wakitumia miti, manyasi na leaves. Ninasema kazi ya mtu itajaribiwa, itadhihirishwa kwa moto, lakini ikichomeka ataenda hasara. The same way ndivyo imani yako itapitishwa kwa majaribu ya moto. Kama itanawiri, unaenda kiwango kingine. Kama itafuzu, kama itafua ndafu. Uliniambia kufua ndafu ni kufaulu, si ni kweli ama ni kutunda mandafu? Kama itafaulu imani yako, Unaenda level nyingine. Lakini ikipitia majaribu na izani, Mungu anasema bado ile level nakupeleka hii imani haijafikia hicho kiwango. Kwa hivyo uchochee chochee. Na hapo ndio wapendwa wengi, kila mara tunaomba tunaomba, Mungu akija ili ajibu, anaangalia imani imefika wapi. Kwa hivyo anaitest. Ndio maana wakati mwingine unaomba, lakini badala upate ile matokeo unatarajia, inakuja ina form yenye hukufikiria. Inakaa kana kwamba unapata the opposite of what you are praying for. Kama unapata hivyo, juu uko kwa njia sawa. Ni ile imani na Mungu anaiangalia kama inakuqualifyisha kuingia kile ambacho unatamani, kuingia ile level unataka. Na kwa hivyo akamwambia Ibrahim, nimeahidi kufanya taifa, lakini huyu mtoto tuwe kama dhabihu. You know what? Abraham, maandiko inasema aliamini Mungu na akahesabiwa haki. Kuna swali moja unaulizwa, what did Abraham find in walking faith ama walking with God? Jibu yake ni kwamba he decided to live, to walk as though he had never sinned. Alikaa na Mungu kwamba umesema, mi natii. Umesema hivi, I don't have to reason, natii. Umesema niache nchi yangu Mesopotamia nzuri ya utajiri, anatii. Umesema utanipa mtoto, nimengojea. Hata wakati anakaa na kata tamaa. Sikia wapendwa, hata the fathers of faith wakati mwingine wanaweza kuwa inafika mahali wakakata tamaa, lakini bado kile Mungu alikuwa amesema, ahadi ya Mungu itawahi badilika. Na akampa mtoto, na kisha sasa akaijaribu tena imani, akapata bado ako nayo. Na wakati alionyesha kuwa ako tayari, it was just a test of faith. Mungu akamwonyesha, akatoa substitute kwa niaba ya ile dhabihu, na akambariki zaidi, akamwambia sababu imani imepita mtihani, akamwambia you've done this, akamwambia with blessing I will bless you. Sasa akaanza kuongea tena kuthibitisha kile ambacho alikuwa amesema, sababu imani tayari imefaulu, imepita mtihani. Mimi nakuambia kwamba kila mara imani yako Bwana akijaribu ama ikijaribiwa itapita mtihani, haitapatikana iko dhaifu. Ndio, acha nikuonyeshe jambo. Wakati mwingine waweza sikia shida za wengine zikakudunisha, ukaona kana kwamba wewe hauna Mungu ama una imani. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, na ule ushuhuda alikuwa anatoa ni ushuhuda ambao kila mara watu wengi wakitoa hizo shuhuda huwa nawaangalia na macho mawili, huwa namwangalia na mwangalia tena, which is good, not bad, sababu watatoa ushuhuda, usikie huyo ushuhuda wote ina revolve, ameona Mungu upande wa materialism, which is good, lakini ikitaka kuwa ni kama inakeji wenye bado hawajaona Mungu huu upande, bado hawajaona Mungu, huwa nasema hiyo ni ile shuhuda Apostle Mayanja alisema kuna wengine watatoa ushuhuda inaangalia hii haikupitishwa imani kwa moto hii. Hii imani ikipitishwa kwa moto itatokea nini? Kama hivyo you have ni kwamba nilifanya hivi Mungu akanitendea nikalipuka niko huko. Mwingine atatokea aseme nilikutana na mpea na lions na nikapigana nikatoka. Hiyo ni ushuhuda bora kuliko mwingine amesema mimi nitokea nikawekelewa mkono nikatoka hapo mambo yangu yakafunguka. Sawa, ni vizuri. Mungu anafanya na mambo mengi, lakini wakati atakusubject kwa imani, uko na imani ambayo itasurvive wakati utapitia mambo ambayo yanahitaji imani, na Mungu ni imani. Is there a capacity to survive? So the walk of faith, ama kule uokovu ni kutembea kwa imani, ni kutembea Na Mungu imani itajaribiwa, ndio Mungu akupeleke level ingine. Na wakati ambao ni majaribio ya imani, kama imani yako imejengwa na pure word of God utasimama, lakini kama itajengwa na misingi ambao sisi tunaweza ona, lakini the real proof inakuja, ita manifest yenyewe wakati imani imejaribiwa. Kuna wengine ikijaribiwa kidogo tu wajua ule muda nimekaa hapa nimeona wapendwa, pastor anahitaji kazi, akipata kazi, sijakuona sana, nimeshikika pastor kazini, hiyo ndio imemuondoa kwa nyumba ya Bwana. Kazi kidogo, hata ilipi 30,000 ama ni ya 30,000 ama 20 ama 10, na hivyo hiyo inakuwa ni sababu imemuondoa. The level of faith. Mwingine ka kitu kadogo tu kanamuondosha. Ati dada anataka kuolewa, ameona mwenye dhambi, anammasaji, nitamhubiria, anaondoka kwa imani sababu ameona watu wako na gari. Haujui ile gari ama hizo zinaonekana, si kila kitu inaglitter ni dhahabu. Zingine zinakuja na machozi, zinalipiwa gharama kubwa, na wengine wana regret the rest of their lives, sababu imani ikuwa thabiti, kamsaidia kuona na kujua ama kuistahimili. Imani ikipitia majaribu kidogo, unapata mpendwa anaangalia kile kiko current, anashika kuangalia long term. Acha nikuonyeshe jambo. Siku moja tukiwa tu kwa hiyo biashara, mtu mmoja akaja hapo akaniambia nitakuja kupromote, akaingia akarudi akakuja. Ndio nakwambia kuna maroho ambao huzuia watu biashara. Hii sikwambiangi historia, mmoja nakwambianga out of what I know, our experience. Mtu ndiye huyo amekuja na ako tayari, then kitu inamuondosha tu, anaacha akiwa tu hapo. Mwingine anapanga, lakini kabla afike anakwambia sijui nini nimeshikwa, sijui nimepigwa simu all over, nakuja na ile kitu inamdivert. Kama wewe ni mwanabiashara lazima ujue kupigana vita kama utaenda mbali as far as God is concerned. Lakini kama utaridhika na kufanya ile tu kidogo umefanya miaka yote, kila mara unafaa uende upeo na upeo, kila siku kwa biashara ni open check, lakini kuna realms of the spirit you have to break ndio uone huo tofauti. Unless you break those realms, hata ufanyeje huko physical hautanini. Huyo akaja, then in the process akachange mind hapo hapo, akasema sina pesa, na amekuja amebeba 1,000 anaiona. Na so katika ile harakati ya kuwekelea ikaanguka, akachukua vitu zake akaona si ni 1,000 ameacha na amekataa kununua. Na ingine imeniambia chukua hiyo 1,000, hata ungeuza, hata kama angenunua angenunua. Lakini kabla zaidi nikamwambia wewe umeangusha pesa yako, akachukua. Hii asante asante, akaenda. Within a short time, sijui hata wateja walitoka wapi, wakanunua nunua, wakanunua nunua, wakanunua nunua. Najua kama ingechukua hii 1,000, it was a kind of test. Pengine angeenda ajue mahali kitambo nitoke mimi nilikuwa nani. The only place ni hapo, na inakuwa ni mambo si mazuri, na pia ningekuwa inanihukumu sababu nimeiba. Lakini mara nyingi inatokea hivyo kwa wapendwa. Tilili. Pesa imeingia wrong number. Mpendwa mwenyewe anakupigia, hata nisiende hivyo, lakini Mungu atusaidie. Hii ni wakati ambao imani inakaa inajaribiwa, you know what to do. Yaani utajua ni majaribu na unasimama imara, unaona ushindi. So the walk of faith, Kila ambayo najaribu kuelezea ni kwamba acha ni sum up mambo matatu. Sikia, tuko kwa ile miezi 3 ambayo ni ya Mungu kufanya mambo makubwa kwa maisha yako, lakini mambo matatu ambayo utahitaji kama itatendeka. Number one ni maombi. Maombi huwa yana generate the power to do what you need to do on daily basis. Number two, maombi. Kupitia maombi Mungu ataweka wazo ama idea, ama Mungu atakujibu, atakuonyesha jinsi to do. Nimekwambia unahitaji kuwa na kutambua majira that you may know what to do. Ukitambua kila siku you need to know what do I need to do. Huwa nasema kampuni kama ya Telkom sasa iko nyuma sababu hawakujua jinsi ya kufanya ule wakati ambao walikuwa wafanye nini. Ndio wakapitwa na wakati. They were the first, they were the best at one point. Lakini sasa hii line yao kuna wakati ilikuwa 1,000, hizo 1,000. Sasa hii wanaipeananga bure sababu kuna majira ilifika hawakujua jinsi ya kufanya. Sasa acha tuongelee posta kidogo. Posta inatumikaga tu na vile vitu vya government kusukumisha, lakini tayari imepitwa na sababu government haikupeana nafasi ya innovation. Kwa hivyo innovation ilifika ikawapita, hawakujua jinsi ya kufanya. Lakini kuna wakati posta ilikuwa the only kind of the main means of communication. Hakukuwa na SMS, hakukuwa na yaani SMS barua zote. Lakini tu era ya hiyo miaka na hii, two worlds apart, sababu hawakujua jinsi ya kufanya. Na sasa acha nikuonyeshe maandiko inatuonyesha ama kile ambacho tunajifundisha ni kwamba kila ukiomba unatambua majira na unajua jinsi ya kufanya. Ukijua jinsi ya kufanya 2026, matokeo yako yatakuwa tofauti. Na jambo moja itakusaidia on daily basis ni prayer on daily basis. Sema amen. Kila siku ukiomba, Mungu anakupea daily bread ama daily wazo, daily idea for that day. Na unafaa uite kila Bwana mwambie, what does this day entail for me? Hiyo ndio inafaa umwambie. After kuambia unamwambia Bwana nifanyeje leo? Ule mwelekeo Mungu atakupea utakuletea matunda ambao si ya kawaida. Then baada ya kuomba na ukisikia Mungu kile amekupea, unaanza kuifanyisha, you implement. Pia kupitia kusikia neno ndio tunakurudisha pale Second Kings chapter 3, usiende hapo, tuliangalia last time. Wakati wafalme walikuwa wamekwama watatu, Jehoshaphat akauliza hakuna mmoja tuweza sikia kutoka kwake? Akasema kuna mmoja. Daudi, Elisha, wakaenda wakasikia neno. Neno la Bwana likawakwamua, likawapea mwelekeo. Neno la Bwana on daily basis litakupea mwelekeo pia. Daudi in Second Samuel chapter 30, when everybody was in distress na wanafikiria kumpiga mawe, akavaa naivera, nguo ya maombi, to inquire from the Lord. Kuna mengine mambo mengi, ushindi wako, kuinuliwa kwako kwa ajabu, neno la Bwana kinabii kutimia kwa maisha yako imefungiwa kwa naivera yako ama uwezo wako to inquire from the Lord on daily basis, what do I do? More than 66 battles Daudi alipigana na zote alishinda, no single one alipoteza. Siri ilikuwa nini? Kuvaa naivera before aende, to inquire from the Lord before he goes. Hiyo nakushawishi mpendwa, kila mara ukijua hiyo utaambiwa na mtu kuja morning glory, hautashawishiwa, utajua ni kwa wema wako, hautasikiza mwili, utajitahidi kwa kesha pia utajitahidi na utajua kile ambacho naomba kina umuhimu zaidi. Si sasa nikuonyeshe kitu hapo hapo. Kitambo nilikuwa nafikiri Wakati mwingine nilikuwa nafikiri kwa nini tuombe sana hivi? Hii kesha mbona? Lakini nikatambua jambo moja. Nilipokuwa tunaenda nikaona Bishop Charles bora ako hiyo maeneo amesafiri, hawezi akalala kwa hoteli. Na hoteli nzuri, vitanda za hoteli huwa ni nzuri, si hizi za mitaani mitaani, hizo hoteli kubwa na wasafiringi viteli vidogo vidogo, 5 star. Huwa kuna nyumba nzuri, vitanda vizuri. Lakini hiyo Friday utamwona amekuja kesha na keti. Haprogramu hafanyi, lakini ataona tu anaomba, anaomba, anaomba. Sema there's something. Lakini wakati anaomba hivyo, mzee, kuna kijana mahali amelala. Sitaki kuweka kama pastor mmoja vile alisema. Kuna kijana amelala amejifunika mablanketi. Mungu atusaidie vijana, usilale Friday. Wakati unalala, jua you are doing just to yourself number one, na to a generation behind you. Kuna vita ambavyo unafaa upigane wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako. Hakufai kutokee mmoja aanze kufunga mapepo ya babu yake ukiwa wewe ndiye babu yake. Unafaa uyafunge kabisa, ili wajukuu wakitoka waseme huyo babu Bwana ambariki sana. Amen. Kwa hivyo neno la Bwana, rhema word ambayo inakupea mwelekeo on daily basis, prayer on daily basis. Na the last about ndio inabidi faith. That is the driving force. You lose faith, you lose everything. Umepoteza imani, umepoteza tumaini. Umepoteza imani, umepoteza your knowledge to God. Umepoteza imani, umepoteza courage to transact in the realm of the spirit. Umepoteza imani ama imekuwa weak. Umepoteza uwezo wa kucommune with God, sababu huwezi ukaongea na Mungu, huwezi ukatembea na Mungu. Umepoteza imani, umepoteza kila kitu. Sababu without faith. Na hiyo ndio driving force for everything. Hata kama unasikia unapungukiwa, put faith. Kwamba sijui mambo iko hivi, nimefeli mahali fulani, kwa uwezo wangu nimekuwa limited, transit, put in faith. Na uone matokeo ambayo utapokea. Sema amen. Sasa nikwambie jambo moja nimalizie hapo. Wakati mwingine hata nitumie example ya kidogo sana. Kama naenda exam hivi, kuna wakati mwingine nilikuwa naenda lakini sijajitayarisha ya kutosha, mambo yamekuwa mengi. But before I go to sit with any exam, I will pray na transit, naingia na imani, siingii normal. Hata kama sijui kitu, naingia pale kama najua everything. Hiyo ndio mindset imetune everything. Kwa hiyo exam lazima nipite, hakuna kufeli. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hata kabla uanze biashara ama jambo lolote unafanya, unafaa uwe na imani kwamba hii sina shaka, umetransit to the realm of faith. Hata kama kwa uwezo wako uko so limited, engage the gear of faith kwamba hii lazima ifanikiwe. Hata kama sijasikia kama nimeomba ya kutosha, lakini I have faith in God kwamba mahali ambapo nimepungukiwa, Bwana jaza hiyo pengo. Haya ndio matokeo napokea. Utapokea matokeo mpendwa, ambayo ni ya ajabu. Usikae kama watu, usifanye mambo kama wandini, usifanye mambo kama mtu ambaye ni wale wa kawaida tu. Wewe you are peculiar. Amen. Wewe umefundishwa imani na umejua the force to use more than wale wengine hawajui watumie nini. Na as you do that, okay, hizo tatu kama zitakuwa your pillars on daily basis, hata kabla hii miezi miwili imebaki kuisha, kila mmoja wetu hapa atakuwa na ushuhuda. Amen. Lakini shetani huwa ana attack upande wa maombi sana.
Maisha watu wasipate nafasi ya kuomba ama walemewe, anawapea excuse, lakini kila mshindi huwa anashinda hizo excuse ndio apate matokeo. Tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi ili nikafanyike kile ambacho nitamani nifanyike, kwamba sitachelewa, kwamba sitakwama. Hii miezi 2 Bwana imebaki, ukatende na maisha yangu yakapokea mabadiliko ya ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Sema ile milango ambayo nimengojea miaka mingi ikafunguke mwezi huu wa tano juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako dakika moja, umuombe Bwana kwamba akakuwezeshe, kwamba akaonekane kwa njia ya ukuu, ili akasaidie imani yako isiumbe, ili hata wakati wa majaribu kwamba utainuka, utazama. In the mighty name of Jesus. Father, I give you glory. I give you honor. I praise your holy name. I pray each one of us shall be blessed of you. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba Bwana imani ikafanye kazi, kwamba wapendwa watajua jinsi ya kufanya. Hata Bwana hii miezi 3, jinsi ulisema mwaminifu kutimiza neno lako kwa maisha yetu. Bwana, ulitunenea kwamba utafanya mambo makubwa, kwamba utabadilisha maisha yetu. Acha ikatendeke mwezi huu wa tano, acha ikatendeke kila mmoja ambaye kwa nyumba yako leo, acha ikatendeke kwa maisha yangu. Nimekuomba milango ambayo tumengojea miaka mingi, naomba ikafunguke haya majira. In the mighty name of Jesus, I pray by faith, I believe it. Lord, I pray none of us shall be weak in faith. We shall be strong. We shall not sunk. But Lord God Almighty, we shall be strong. We shall carry out great exploits. I pray and you shall miracles shall happen even this week, even this day, even Lord God Almighty, this month. I worship you and I give you glory. Be magnified forever. In Jesus' mighty name we pray. Believe somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Naweza ukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Naomba uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa.